Sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuwa tunaongelea biashara ya mapinduzi ya nne ya viwanda, tunaangalia urahisi ulipo. Urahisi kwako wewe ambaye hata kompyuta hujui, pengine hata hauna, utaenda kuwatengeneza robot au utaenda kushangaa robot, lakini kaForsage unaweza ukakafanya ukiwa na simu. Aha, kwa unaangalia mimi niko level gani, fanya hicho hicho kitu utapata malipo mengi. Sasa hatua ya kwanza ndio hiyo. Sasa siku ya leo ninaenda kuongelea sasa sisi katika blockchain sisi tumechagua nini katika blockchain. Tena ngoja nikumbushie blockchain kidogo hapa. Ngoja nataka ni connect mambo hapa. Katika blockchain tulisema kuna kazi za blockchain, yani zile function za blockchain au application ya blockchain. Tukasema application ya kwanza au matumizi ya kwanza ya blockchain ni cryptocurrency. Alafu tukasema matumizi ya pili ni smart contracts. Matumizi ya tatu ni NFT, non fungible tokens. Kuna DeFi, yako mengi sana hapa, nitakuja kuongeza. Benki, blockchain inaweza kutumika kwenye mabenki. Jana Eva alionyesha practically Ripple ilivyokuwa inafanya kazi. Inaweza ikatumika kwenye business. Mmeona ma artificial intelligence kwenye healthcare, lakini data zinavyokuwa zinatunzwa katika blockchain za afya zinakuwa distributed. Daktari yoyote anaweza kaona, na mgonjwa yoyote akija hahitaji tu njooni na faili, anaingia kwenye blockchain, linatumwa roboti, linafanya. Daktari hata akiwa nchi nyingine, unawekwa tu kituo tu cha ile sehemu ambapo yeye atakutana na yale maroboti, atamhudumia, kila kitu ataweza kwenda. Mmeona kwenye real estate blockchain iko inafanya kazi vizuri sana. Kuna blockchain zipo na mambo yanaendelea, na cryptocurrency zinatumika kulipa katika ma real estate, media, energy. Blockchain inatumika katika government, blockchain inatumika katika financial management, big data security na cyber security na vitu vingine. Sasa sisi tumeamua katika matumizi yote tujikite hapa katika smart contract. Sasa hizi smart contract zenyewe ni line of codes, ni codes tu mtu ameandika ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kutengeneza. Kwa hiyo dunia sasa hivi tunaishi katika dunia ya applications. Tumetoka katika dunia za zamani, tukatoka katika dunia za maisha. Let me show you ili nikianza kupiga ni kuconnect mwanzo mwisho. Ehe, mnakumbuka hapa jana nilikuwa niko nawafundisha na siku nyingine kwamba kulikuwa kuna maisha kabla ya haya. Kulikuwa kuna maisha kabla ya haya. Haya maisha yalikuwepo, maisha kabla ya haya. Yakaja maisha kama haya, yakawekwa viwanda, yakaweka teknolojia kubwa. Tukafunga safari, tukaenda mapinduzi ya pili ya viwanda. Vikagunduliwa hivi vitu hivi ambavyo wengi sana mnaviona, vikagunduliwa, vikafanyika, vikaishi, watu walikuwa wanaishi maisha yao. Tukatoka tukaingia katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, ukawa ni ulimwengu wa digital applications. Kila kitu ni application. Umetumia application gani? Mmewasiliana, unawafundisha watu wako, timu yako kwa kutumia application gani? Natumia application ya Zoom. Umewasiliana naye kwa kutumia application ya WhatsApp. Hiki kitu umejifunzia wapi? Nimejifunzia katika application ya Zoom. I mean ya YouTube ndio nimekaa nimejifunza hiki kitu. Hiki kitu nimekitoa wapi? Nimekigoogle application. Umeona? Ukienda unataka kuedit picha, umetumia application gani? Hiyo Pixel. Sijui umetaka kufanya kitu gani? Kwa hiyo umewezaje kuongea na hawa watu? Nimetumia application ya VPN, eh? Umeona? Kwa hiyo kuna hiki kitu umewezaje? Nimetumia application ambayo wallet ya Trust Wallet. Hivyo vitu vyote vipo kule. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndio ulimwengu ambao upo, ndipo namna ambavyo tunawasiliana, ndipo namna tunapofundishana, ndipo namna ambavyo tunavyotengeneza business katika mfumo wa application. Sasa sisi tunapoingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda, blockchain kuna applications zake. Na tofauti kati ya blockchains na applications zilizopo katika blockchain na applications zilizopo katika mapinduzi ya tatu ya viwanda ni kwamba hizi application hizi za mapinduzi ya tatu ya viwanda hizi zinakuwa zinamilikiwa na watu. Kuna watu wanaokuwa wanazimiliki na pesa yote inaenda mikononi mwa watu. Lakini mapinduzi ya nne ya viwanda application zake zinakuwa hazina wamiliki. Mmiliki ni wewe ambaye unazifanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaiongelea Forsage, ni application ambayo imetengenezwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo mimi nitaenda kushare presentation yangu.
Ngoja nitafute hiyo material ilipo, ngoja niende kwenye yani share material yangu ilipo ili tuweze tukaelewana. Okay? Sasa hii hapa Forsage PowerPoint. Okay, ndugu zangu, ngoja nianze kupiga nondo, kutema nondo hapa. Alright. Sasa tunavyokuwa tunaiongelea Forsage, Forsage maana yake ni fast and furious. Na alama symbol inayotumika katika Forsage ni cheetah, ndio alama yake. Ni mnyama mwenye spidi kuliko wote duniani. Kwa hiyo ukimchanganya cheetah ukachanganya na Forsage, neno Forsage fast and furious, unapata application ambayo inaweza ikawasaidia watu kutengeneza fedha kwa haraka zaidi kwa sababu ya muundo mbinu ilionao na modality ya namna ambavyo imetengenezwa. Sasa kitu utakachojifunza siku ya leo, Forsage ni nini? Lakini katika Forsage product ni nini? Utajifunza Forsage inavyofanya kazi, utajifunza Forsage X3, utajifunza Forsage X4, XXX, Forsage, lengo la kushiriki programu ya Forsage na nini kinapaswa kujifanyika baada ya kuwa umejiunga na program ya Forsage. Okay? Natumai tuko wote, natumai mnanisikiliza na natumai mtakuwa mnaelewa. Sasa Forsage, ukiangalia hizi notes inajielezea. Forsage ni moja kati ya applications nyingi, maelfu ya applications ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote wala hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia kwa sababu zimetengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain. Kwa hiyo ni application ambazo hakuna mtu anayezisimamia, hakuna mtu anayeziongoza kwa sababu zimetengenezwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo hizi ni application za mapinduzi ya nne ya viwanda ambazo zinakuwa zina wamiliki, lakini zile application za mapinduzi ya tatu ya viwanda zinakuwa zinamiliki. Kwa mfano Facebook, Instagram, Zoom zinakuwa zinawamiliki na pesa zote zinakuwa zinaenda. Sasa kitaalamu application kama hizi zinaitwa smart contract au decentralized application. Sasa kwa sababu tumesema Forsage haina mmiliki kwa sababu imetengenezwa ndani ya blockchain. Forsage imetengenezwa ndani ya blockchain tatu tofauti. Imetengenezwa ndani ya blockchain ya Binance, ndani ya blockchain ya Tron na ndani ya blockchain ya Ethereum. Kwamba kwa nini aliyetengeneza ni nani? Ni programmer wa Russia anaitwa Lado akishirikiana na wenzake, ndio wamekaa chini wakatengeneza ile application, wameandika zile line of codes na zile line of code wakaziweka katika blockchain. Sasa walivyokuwa wameziweka katika blockchain, sasa hiyo ndio ikapatikana Forsage. Sasa malipo yote yanayofanyika katika program ya Forsage yanafanyika moja kwa moja kati ya mtu na mtu bila kupitia kwa mtu wakati. Kwa hiyo ni program au ni ambapo sasa mkifanya kazi miamala inayoendeshwa kuna kuwepo, hakuna kampuni katikati, hakuna maadimini katikati, hakuna watu wanaolipwa mshahara kwa ajili ya kukamilisha, kwa sababu blockchain au internet version 2 ina miundombinu ya kuwezesha miamala kufanyika bila kupitia kwa watu wakati. Kwa hiyo katika hii application hakuna mabenki, hakuna posta, hakuna Western Union, hakuna mwanasheria, hakuna chochote isipokuwa zipo tu computer nodes ambazo zinawezesha hizo. Kwa hiyo malipo yote pia yanafanyika kwa fedha za kidijitali, yani cryptocurrency, kwa sababu kitu kinafanyika katika blockchain, dola, pound, shillings haziingii katika blockchain. Kwa hiyo ni cryptocurrency. Kama unafanya blockchain ya Binance utatumia BUSD. Kama unafanya Forsage katika Tron utatumia TRX electronic token. Ukiwa unafanya katika Ethereum utatumia Ether token, hizo kama cryptocurrency ambazo utakuwepo nazo katika wallet yako. Sasa watumiaji katika program ya Forsage sasa ndio wamiliki. Ukiwa ni mtumiaji ndio mmiliki, kwa sababu kitu chochote kinachopatikana katika ile platform kinakuwa ni cha kwako na unapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika kwenye hii program.
Na malipo haya unayapokea moja kwa moja kwenye wallet yako. Kwa hiyo hakuna mtu wa kukushikia, hakuna mtu wa kukutunzia, isipokuwa malipo yote yanaenda kwenye wallet yako. Mfano Trust Wallet, Token Pocket, MetaMask, Binance Smart Chain. Kwa hiyo inategemea upo na wallet ipi. Sasa hiyo ndio Forsage, na hiyo Forsage sasa tutaenda kuiangalia katika system ili tuweze tukaiona Forsage. Sasa aha, ukifungua hii Forsage, ngoja niwaadmit watu. Ukifungua Forsage hii hapa sio Forsage, hii ni website ya Forsage. Website ya Forsage sio Forsage, ni interface, ni kiungo ambacho au ni platform ambayo inakuwezesha wewe kuweza kuipata application ya ile Forsage iliyopo ndani ya blockchain, kwa sababu kule kwenye blockchain kuna codes. Ukiingia utakutana na codes. Watu wengi hawawezi kuweka kufanya kodi. Kwa hiyo imetengenezwa website ili itafsiri zile lugha za kodi na kuweza kukupa lugha ambayo unaweza. Hapa imeandikwa register, kwa kila kitu kimewekwa hapa. Kule inabidi uende kule uweke function gani, sijui ufanyeje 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 ndio uweze ukaregister. Kwa hiyo hii website inatusaidia sisi kuweza kuitumia Forsage smart contract katika lugha rahisi. Kwa hiyo smart contract ya Forsage ipo katika blockchain, lakini hii website ni imetengeneza website ambayo inatusaidia sisi kurahisisha kazi. Sasa katika hii website utaona kuna picha ya dunia. Picha ya dunia maana yake ni kwamba Forsage ni platform ambayo inawaunganisha watu wote duniani, watu wengi duniani kuweza kufanya kazi pamoja, kuweza kutengeneza mfumo mpya wa kifedha. Kwa hiyo tunaunganishwa kwa pamoja na ile smart contract. Ndio maana unaweza kuona kuna vidotidoti vingi watu wameunganika. Kwa hiyo hii inavyowaunganisha watu inafungua milango mingi ya uwezekano mkubwa wa kutengeneza mfumo mpya wa kifedha. Kwa mfano, watu wakikutana shuleni, wanafunzi na walimu, unatengeneza mfumo wa kifedha unaoitwa ada. Watu wakienda kanisani wakafika wakagather wengi, unatengeneza mfumo wa kifedha unaoitwa sadaka. Umeona? Watu wakienda uwanjani wanatengeneza mfumo wa kifedha unaoitwa kiingilio. Watu wakikutana benki, wakaenda wakaweka benki, wanaweka mfumo wa kifedha pale, mfumo wa aina yake pale wa kibenki. Kwa sehemu yoyote ambapo watu wanakutana na kuna hela inakuwa involved, kwa kuna mfumo wa kifedha ambao unatengeneza. Lakini mfumo unakuwa ni mfumo wa kimapinduzi ya nne ya viwanda. Lakini katika Forsage mnaona kuna community kubwa ya kimataifa, Forsage International Community, ambapo mawasiliano yote yapo katika Telegram. Kuna group kubwa la Telegram na members wako kule, information zipo nyingi kule, kuna mambo mengi yamepangwa, wametengeneza roadmap, watu gani wanataka kuaccomplish kama ile community, mpaka kutengeneza smart city, kutengeneza Forsage TV, wana malengo mengi. Lakini hapa kuna community ya kwetu ambayo inaitwa Achievers International, ni branch ya Forsage International Community ambayo iko ndani, na sisi tuna malengo yetu, ingawaje wote tupo katika sehemu ya malengo ya community kubwa. Kwa hiyo ni community ambayo baadaye napenda iwe na cryptocurrency yake, kwa hiyo tuendelee kuwepo, tuendelee kusikiliza, kuona. Lakini wametengeneza academy kwa sababu wanathamini elimu, kwamba elimu iweze ikawepo. Kwa hiyo ukiingia huku utafundishwa mambo mengi na kuna support. Sasa ukishuka hapo kuna hiyo video marathon. Sisi tumeamua tusishiriki hii, tutatoa habari, tutatoa story yetu Dubai, yani habari yetu watatusikia tukiwa Dubai. Sasa ndugu zangu, sasa ukishuka hapa utaona matokeo ambayo watu wameitumia hii program ya Forsage kupata. Kuna watu wametengeneza dola 1,500,000 akiwa na watu wanane. Wewe ukiwa ndugu yangu, wewe watu wako, marafiki zako wanane, mnatengeneza nini? Kuna mtu ametengeneza 1.4 million US dollars akiwa na watu watano.
Kwa hiyo ukiona kwamba watu wengine wanapata, maana yake na wewe unaweza ukafanya hivyo hivyo ukaweza ukapata. Kuna watu wamepata, wametengeneza dola milioni 3 wakiwa na watu 10. Kuna watu wameenda akasajili watu 215 akatengeneza dola milioni 4. Umeona kila mtu na anavyotaka. Kuna mtu na watu 7, lakini hapa kuna mtu akiwa na mtu mmoja ameweza kutengeneza dola 2,351,364, milioni 2,300,000 dola. Hii ni zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania akiwa na mtu mmoja. Kwa hiyo katika Forsage kuna possibility kubwa sana ya kufanikiwa kwa sababu ya sifa ambazo utaenda kuziona. Kwa hiyo watu wengi wamepata, ila ukiangalia mpaka siku ya leo Forsage zimeshatengenezwa dola bilioni 2,919,051,005 dola za Kimarekani, 2.9 bilioni katika wiki 86, wiki 86. Hizi ni hela ambazo zimepatikana katika Forsage. Unaweza mkaona wamefika watu ambao members wa Forsage 1,676,747. Na ukiangalia kuna mambo mengi sana katika hii website ya Forsage ipo, unaweza ukaenda ukaangalia. Kuna maswali, ukishuka chini unaweza ukaona Telegram group, unaweza ukaona Telegram chat, Twitter, Facebook, Instagram, YouTube. Nendeni mkavifuatilie hivyo mkafollow. Sasa ukija hapa katika Forsage yenyewe sasa, Forsage yenyewe sasa sio hii website, lakini Forsage yenyewe iko hapa. Utaiona Forsage Ethereum, ile address yake, Tron address na Binance. Sasa mimi nitaiclick ya Binance hapa, itatupeleka moja kwa moja kwenye Binance Scan. Binance Scan hii ni blockchain viewer. Kwa hiyo hii hapa ina view ile blockchain ya Binance. Sasa ndani ya blockchain ya Binance ndipo tunaikuta hii contract ya Forsage ikiwa verified, imekuwa verified, na ukiklik hii contract ya Forsage inakupeleka pale sehemu inakuonyesha kwamba hii Forsage imekuwa verified, ile contract code, na ilikuwa submitted for verification tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Hii ndio imekuwa fulani. Sasa kodi ambazo zimetengeneza Forsage ni hizi hapa, unaweza ukaona hizi ni ngumu sana kuzielewa. Kwa hiyo ndio maana imewekwa website hizi kuzitafsiri zile kodi, basi uweze ukajua umepokea hela kiasi gani, unapaswa ku upgrade level moja just kwa kukliki, alafu ile website yenyewe inafanya kila kitu. Sasa hizi kodi hizi ziko wazi, mtu yote anaweza akaziview, anaweza akazicopy, anaweza akazishare na anaweza aka-audit na kujua kinachofanyika. Na ukirudi hapa sasa katika miamala sasa ya Forsage, unaweza ukaona kitu kimoja katika hii miamala kwamba kuna muda unaweza kuona sekunde 37 kwa sekunde 37, dakika moja kwa dakika moja, dakika mbili kwa dakika mbili, dakika mbili kwa dakika mbili, dakika mbili kwa dakika mbili, dakika tatu kwa dakika tatu, dakika tatu. Kwa hiyo unaona kwamba ile miamala haiachani. Sasa ule muamala wa dakika 30 wa sekunde 37 umefanya hela kuingia na hela kutoka. Hela imeingia kutoka sehemu nyingine ikaingia kwenye Forsage. Ilivyoingia kwenye Forsage ikatoka kwenye Forsage. Umeona hapa ikatoka ikaja. Umeona hii wallet ya Forsage ina, sorry. Ukiangalia wallet ya Forsage hii hapa ni OX, hii hapa ni OX5ACC, OX5ACC. Kwa hiyo ukiangalia katika ule muamala, yani rudi katika ule muamala. Ukirudi katika ule muamala utakuja kuona kwamba katika huu muamala kuna hela imetoka kwa huyu jamaa hapa ikaingia katika hii Forsage, lakini wallet ya Forsage ni OX5ACC. Umeona imeingia dola 20 hapa. Umeona dola 20 hapa imeingia. Ilivyoingia dola 20, afu hela ikatoka from Forsage OX5ACC, ikatoka kwenye Forsage ikaingia kwenye wallet ya huyu mtu. Kwa hiyo huyu mtu hapa kapokea hela dola 20. Na hapa hela iliingia, ilitoka katika akaunti ya huyu jamaa ikaingia katika akaunti ya Forsage. Umeona OX5ACC ikaingia dola 40.
Baada ya hapo hapo hela ikatoka kwenye Forsage account OX5ACC ikaondoka ikaenda kwa huyu mtu. Huyu mtu kwenye wallet yake akapokea dola 40. Kwa hiyo hapa mnaona kwamba hakuna mtu yoyote ametokea, isipokuwa blockchain ya Binance ina miundombinu inawezesha hela imetoka kwa huyu, yeye kafanya muamala ikaingia kwenye Forsage, hela ikatoka kwenye Forsage ikaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yale malipo yanafanyika bila kupitia kwa mtu wa kati. Sasa je, Forsage inalipwa nini? Tuangalie. Forsage hailipwi chochote kwa sababu ukiangalia balance yake ni sifuri. Ukianzia kwenye BNB ni sifuri, BNB value ni sifuri. Ukija katika BUSD hapa, tukitafuta BUSD, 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 BUSD. Okay, na BUSD hapa katika hizi token ni sifuri. Kwa hiyo hamna hela yoyote. Kwa hiyo hela ikiingia inatumwa, hela ikiingia inatumwa. Kwa hiyo sasa Forsage ni inaweza kuwatengenezea watu hela nyingi kwa sababu hakuna hela inayotoka kwenda kulipa mishahara, kulipa wafanyakazi wengine na kila kitu. Hii hela unaenda unapokea wewe nzima nzima. Sasa kutokana na hii smart contract, sasa hii smart contract vitu inavyofanya, ndio maana unaona kuna watu kama huyu akiwa na mtu mmoja katengeneza dola milioni 2.300. Ndio maana unaangalia kwamba mpaka leo ndani ya wiki 86 zimeshatengeneza dola bilioni 2,919,051,005. Hizo hela zimetengenezwa. Sasa swali langu linaweza likawa, swali lako linaweza likawa linakuja kwako, hawa watu wamefanya nini? Hizi hela zimetoka wapi? Hizi hela imekuwaje? Hilo ndilo swali ambalo sasa mimi nitaenda kukujibu muda si mrefu. Ngoja nirudishe matirio yangu. Hilo swali lako kwamba hiyo hela inatoka wapi, inatupelekea sisi kukuja katika topic ya pili ambayo inasema bidhaa iliyomo katika Forsage inayowezesha upatikanaji wa fedha kwa washiriki. Je, ni biashara gani yule mwenye mtu mmoja amefanya akapata dola milioni 2? Ni biashara gani Mwoleka amefanya akatengeneza maelfu ya dola aliyoyapata? Ni biashara gani nimefanya mimi kutengeneza hela ambazo nimezipata? Ni biashara gani amezitengeneza kiongozi Eva? Ni biashara gani amezitengeneza kiongozi Kifaru? Ni biashara gani amezitengeneza, amezifanya Catherine, amefanya mpaka akapata hizo hela? Hilo ndio somo ambalo lipo. Tunapokuwa tunaiongelea concept ya Forsage, siku moja nishawahi kuwafundisha Forsage ni platform kama benki. Benki inatoa wapi hela? Ukisema CRDB wametengeneza mabilioni ya faida, hela walitoa wapi? Hela zilitoka kwa watu zikaja pale, wakatunza zile hela wenyewe, wakakopesha watu wakapata. Hospitali wanatoa wapi hela? Hela zinatoka kwa watu zinakuja pale hospitali, wanatengeneza hela. Mashule yanatoa wapi hela? Hela zinatoka kwa watu, wanafunzi wanaokuja wanalipa ada. Makanisa yanatoa wapi hela ambazo watu wametoka huko wanakuja wanatoa sadaka, wao wanapata hela. Wakina Diamond wanapata wapi hela? Hela ambazo watu wanaenda kuangalia show zao, wanaenda wanaacha hela pale wanapata. Simba na Yanga wanatoa wapi hela? Hela za wananchi. Kwa hela ziko kwa watu. Sasa Forsage ni platform ambayo imetengeneza muundombinu wa kuweza kuwaunganisha watu wote katika platform moja, na kishatengeneza platform moja watu wanatengeneza hela. Sasa product ni nini? Product ni smart contract. Forsage product ambayo watu hununua na kuuza katika umeona bidhaa ambayo washiriki wa programu ya Forsage hununua na kuuza ili kupata malipo ya fedha za kidijitali, yani cryptocurrency BUSD. Ni smart contract. Ile biashara ni smart contract. Forsage ni business. Forsage sio investment. Forsage sio kampuni. Forsage sio taasisi. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unaenda kuisajili. Kitu cha kwanza tena, kuna viongozi wakuwa wananiuliza maswali, naomba wanisikilize hapa. Forsage sio kampuni. Kwa hiyo mtu akisema sasa imesajiliwa wapi, hilo swali yani hauna haja hata yani hata sio kampuni tena. Ngoja nitoe kabisa video, nimekumbuka. Ngoja nitoe hii picha, naomba mnisikilize kwa makini hapa kwenye product. Naomba mnisikilize hapa kwenye product. Aha. Forsage sio kampuni. Kampuni zinasajiliwa. Okay? Kampuni zinasajiliwa. Forsage sio investment. Forsage sio taasisi. Forsage sio NGO.
Forsage ni application ambayo ipo katika blockchain. Mapinduzi ya nne ya viwanda yamekuja na mifumo ambayo ni tofauti na mifumo ya zamani. Mifumo ya mapinduzi ya kwanza, ya pili ilikuwa inaweza ikasajiliwa, makampuni, viwanda, shule, taasisi zinasajiliwa. Forsage ni application, ni ulimwengu wa applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain. Na kwa nini zimetengenezwa ndani ya blockchain? Blockchain ilishatengenezwa, ilivyotengenezwa, lakini ikaacha kodi zake ziko wazi kiasi kwamba mtu yoyote anaweza akatengeneza applications zake au programu yake na kuiweka ndani ya blockchain, akaiupload ndani ya blockchain, na akisha upload inakuwa inafanya kazi katika blockchain. Nimetoka kuwaonyesha Forsage, kuna mtu aliandika codes, zile kodi akaziupload ndani ya blockchain. Ndio maana sasa mmeona kuna miamala inapita. Angalieni hapa, narudia tena hiki kitu hapa. Yaani nimekumbuka na nimefurahi kwamba kukumbuka hili swali kuna viongozi walikuwa wananiuliza, wanasumbuliwa huko. Hii Forsage hii hapa iko ndani, umeona ndani ya Binance Smart Contract. Hii hapa ni contract imekuwa verified kule ndani. Ukiangalia miamala yake hapa haimuinvolve mtu yoyote. Haya, hii miamala iko ndani ya blockchain. Sasa blockchain ni internet version 2, ni toleo la pili la internet. Ni kama internet. Je, internet imesajiliwa wapi? Internet imesajiliwa, watu wanatumia internet. Ukimuuliza wewe, mtu anayekuuliza hilo swali, ukimuuliza wewe unatumia internet, internet imesajiliwa wapi? Internet ni invention, ni teknolojia imekuja, hakuna mtu anayemiliki. Kuna provider wa internet. Na umeme ni invention. Umeona? Ugunduzi hauna mmiliki. Kuna watu wanao provide umeme. Wewe unaweza ukajitengenezea umeme wako wa sola, unaweza ukajitengenezea umeme wako wa maji, unaweza ukajitengenezea umeme wako wa betri. Lakini kuna watu kuna makampuni, kuna mashirika yanayotoa huduma ya umeme, wameweka miundombinu mikubwa, wanawapatia umeme, mnawalipa. Wale sio wamiliki wa umeme, wale ni watoa huduma wa umeme. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea internet, internet haina mmiliki, ila internet unaweza wewe mwenyewe ukiwa unaweza ukaitrack, ni frequencies, unaweza ukaenda ukazichukua ukazifanya ukajitengenezea internet yako, na unaweza ukawauzia watu wengine. Kwa hiyo ile ni watu wamezigundua, lakini hazina wamiliki. For blockchain ni internet version 2. Sasa katika internet version 1 ndani yake kuna application ya WhatsApp. Serikali inatumia WhatsApp, watu wengi wako kwenye WhatsApp. Serikali inatumia Facebook, inatumia Instagram. Angalieni msemaji wa serikali anatoa taarifa zote, rais wetu kaenda wapi, rais wetu anavyo hiyo, hadi Twitter zipo, wapo. Kawaulize mnatumia hizi zimesajiliwa wapi? Wewe unatumia WhatsApp, unatumia Zoom, unatumia Instagram, zimesajiliwa wapi? Naomba mnisikilize kwa umakini kwa sababu sitoweza, yani hiki kitu usipokipata, kuna vitu utakuwa una miss. Swali langu, zile application zimesajiliwa wapi? Sisi tunaitumia imesajiliwa wapi? WhatsApp imesajiliwa wapi? Tuko kwenye magrupu ya WhatsApp. Kuna watu wanafanya biashara kwenye WhatsApp, nitumie picha hivi hivi hivi. Kuna watu, zimesajiliwa wapi? Nani haja aisajili WhatsApp hapo? Aya, je, nyie TRA au wasajili wa viwanda na vitu, je, huwa mnazo sehemu ya kusajili applications? Leo tukisema waje wasajili, hiyo ni beyond. Hizi ni application ambazo zinapatikana katika internet. Internet haina, ukiwa na internet, ukiwa na simu yako unaweza ukazipata zile application na watu wanatumia, including serikali, kwa sababu nimwambia sasa hivi tupo katika mazingira ya kutumia applications. Sasa hizi application za mapinduzi ya tatu ya viwanda zenyewe zinakuwa zina wamiliki. Wale wamiliki wapo huko, wako huko, wako kama ni Marekani, ni Russia, ni wapi. Hela zote wanazofanya, matangazo yote yanaenda kwao.
Wanalipa kodi na kila kitu, wanafanya kitu chao chochote, lakini sisi tunatumia zile application. For me natumia application ya Zoom, ninailipia kila mwezi. Umeona? Mtu hawezi kuja kusema wewe unatumia Zoom, wewe unatumia Zoom unafundisha watu, imesajiliwa na nani? Kwa nini wewe unaitumia? Sasa kama unatumia Zoom haijasajiliwa, unatumia WhatsApp haijasajiliwa, unatumia YouTube haijasajiliwa, unatumia VPN haijasajiliwa, unatumia Trust Wallet haijasajiliwa, unatumia vitu hivyo, Google haijasajiliwa. Alafu leo unaenda unachagua moja, application moja, hii Forsage imesajiliwa wapi? Yaani wewe umeacha nyingine zote, alafu unachagua moja imesajiliwa. Huko ni kutokujua, ni kutokuelewa. Sasa nakuelewesha wewe leo ili wewe sasa uweze ukaenda ukawaelimisha wengine, kwa sababu inakuwa ni ngumu sisi kuweza kuwafikia watu wote. Sasa hii Forsage sio Zoom. Forsage sio Facebook. Forsage ni smart contract. Forsage ni decentralized application. Ni application iliyotengenezwa katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi ya nne ya viwanda kuna internet version 2. Internet version 2 tofauti yake na internet version 1, ukituma picha WhatsApp unatuma copy. Nikikutumia notes WhatsApp na kutumia copy, na wewe unaweza ukawatumia watu wote. Ndio maana vitu vya thamani haviweki WhatsApp. Nyie msema jamani, leo nawapa hela kwenye group, unawapa shilingi 10,000 kwenye group, umeipiga picha unawapa. Kila mtu ataipata hiyo hiyo 10,000, na huyo mtu anaweza kaenda akawapa kwenye elimu kwenye group nyingine. Je, hiyo ni hela? Sio hela. Hela hiyo ni copy ya hela. Tunataka hela, hela original. Je, inaweza ikawekwa online? Yes, inaweza ikawekwa katika internet version 2 ambapo kuna blockchain. Blockchain ukituma kitu umetuma kitu original. Ndio maana kuna vitu vyenye thamani vimeingia huko. Kuna cryptocurrency kwa mfano ya Bitcoin sasa hivi inauzwa zaidi ya dola 60,000, imezidi dola 60,000. Watu wanatoa hela waipate hiyo, ina thamani. Kuna watu wanaweka NFT, majengo, mavitu, kazi za sanaa, vimewekwa vitu vya thamani katika blockchain, kwa sababu ukituma kitu cha thamani katika blockchain kinaenda, sio copy. Aha. Na je, ni nani anayehakiki hiyo miamala katika blockchain? Hakuna mtu anayehakiki. Kuna computer nodes. Hii elimu kila siku nawapa Jumatatu. Kuna computer nodes, zile ndizo zinazofanya kazi. Tena ngoja niweke picha hapa. Yaani nimekumbuka hili somo nimekumbuka na ninamshukuru Mungu kwamba nimekumbuka. Niliwaambia katika blockchain, mkiangalia kama mnakumbuka katika blockchain hii hapa, hizi notes someni mzielewe, sasa viongozi ambaye unategemea kukutana na watu. Sasa hizi notes hizi, blockchain ni decentralized, hamna pointi moja. Je, nani akajisajili hapa? Blockchain haipo katika pointi moja. Nani, Facebook ipo katika ofisi ya Mark Zuckerberg. Kuna ofisi physically, kuna wafanyakazi wako pale, wanalipwa mshahara, lazima ulipe kodi. Lakini Forsage haipo au Ethereum haipo katika kompyuta moja, ipo katika mamilioni ya kompyuta duniani, ndipo inapokaa huko. Ukisema ukasajili hii, ukasajili hii, huwezi ukazisajili kwa sababu yenyewe inaishi huko, haina mmiliki. Umeona haya hivi vidotidoti huku, huku ndio ilipo, huko ndio ofisi zake. Kwa mtu akiuliza ofisi yake iko wapi, that swali ni nonsense. Alipo wewe mrudishe, yani achana na masuala ya ofisi. Ofisi ni kitu kidogo minor sana. Kitu kikubwa ni kuelewa blockchain decentralized maana yake ni nini. Hapa ndipo mnapohitaji kula nondo hapa, nondo ya kutosha hapa. Blockchain ni decentralized, sio centralized. Hii sio Zoom, hii sio Azam, hii sio Simba, hii sio TANESCO, hii sio Weruweru, hii sio UDSM. Hiki ni kitu kingine, yani ikishavuka huko ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Hiki ni kitu kingine, next level. Akikai sehemu yoyote, kwa sababu kingekuwa kinakaa kwenye kompyuta moja wangekifunga.
Wangekiua tayari watu wanaokichukia. Kinakaa kwenye mamilioni ya kompyuta, ndio kinakaa huko, kinaishi. Aha, kwa hiyo kama kinaishi kuna mamilioni ya kompyuta, je, nani anayefanyia kazi hiyo? Nani anayefanyia kazi huko? Si nilishawafundisha consensus protocol? Hizi computer nodes, muamala ukiingia zinafanya kuhakiki hizi kompyuta. Kwanza ule muamala ukiingia unasambazwa, angalieni hii picha, unasambazwa katika mamilioni ya kompyuta yote, distributed ledger. Ule muamala umeingia ile unadistributiwa kabla haujakubaliwa na kupitishwa, unasambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Yale makompyuta yanachofanya kazi, yanafanya kazi ya kuhakiki ule muamala. Je, huu muamala ni sahihi? Kama muamala ni sahihi, zile kompyuta zote zinafanya kazi kwa muamala mmoja, zitaupitisha ule muamala, na zikishaupitisha hauendi kwenye benki, unaenda kutunzwa, zile taarifa zinaanza kutunzwa kwenye blockchain. Hii hapa nimeshawafundisha. Kwa hiyo hivi vitu nawafundisha kwa sababu nataka mconnect. Nataka mconnect block hivi. Mnakumbuka kila baada ya dakika 10 ndipo zipo huku. Huku ziko wapi? Utaenda kuzitoa, unaenda kwenda kuzisajili hizi, utakufa. Hivi vitu haviguswi huku, havina mmiliki. Utatoa jasho kubwa sana huku. Hii ni next level. Vinginevyo Wamarekani wangekuwa wameisajili, Wachina wangekuwa wameisajili. Sasa mtu yuko Mwanza au yuko Dodoma anataka aisajili, utaisajili wapi? Hii Wamarekani hawaja. Hiki ni kitu kingine, ni mapinduzi ya 4 ya viwanda. Hiki kitu hakuna mtu wa kukiondoa, hakuna mtu wa kukibadilisha. Kipo ni, yani ni unique. Walishapambana nacho wakashindwa, wakaamua wakifate. Sasa hawa watu hizi kompyuta zikishapitisha ule muamala unaenda kutunzwa kule, unaenda kutunzwa kule, na ule muamala ukishatunzwa kule, okay. Kwa hiyo hapa hakuna mtu yoyote. Muamala ukiwa sio vile vikompyuta vitaugundua, vitaukataa ule muamala, hautopita. Utaona transaction yako inaenda, unashangaa pending, iko rejected. Hapa umeona vinaukataa muamala uendi. Ndio maana Forsage hela inaingia inatoka, inaingia inatoka. Kuna mtu yote mshawahi kumuona hayupo? Kwa mwambie hao watu hawapo, usilazimishe wasiwepo hapa. Hii achana na mindset ya mapinduzi ya viwanda huko zama za mawe. Hii ni yani, badilika, yani usipoteze muda na mtu ambaye hawezi kuelewa hivi vitu, ni achana nao. Wewe, hii biashara ni ya watu ambao wanaweza wakafungua upeo, akasikiliza, akaona kumbe ndio hivi. Hapa ikishapita hapa, ile kitu inakuwa ina immutability, haiwezi ikabadilishwa, haiwezi ikafutwa, haiwezi ikaondolewa. Ndio maana maserikali mengi yameitumia blockchain kwa sababu kuna usalama mkubwa. Sasa kodi iliyotengeneza blockchain hii hapa, kitu cha kwanza iko public, mtu yote anaweza aka audit. Ingia kwenye website, kwenye ile address nani public, angalia, unaweza ukaiview ile kodi, iwe ya Forsage iwe ni yoyote, unaweza ukaview, unaweza ukaicopy, copy, nenda kwenye faili, anza kuifanyia kazi. Ene. Unaweza ukajifunza kutokea kwenye hiyo, lakini unaweza ukaishare, lakini ile kodi umeona hapa inaruhusu madeveloper wowote duniani, hata wewe ukitaka kutengeneza application yako, decentralized application zako, inakuruhusu kutengeneza application juu yake ambazo zinatoa solution kwa watu wengi. Forsage ndio imetokea. Kwa hiyo Forsage ni moja ya applications ambazo zimetengenezwa na watu baada ya kuziupload katika blockchain tatu tofauti, zinakuwa hazina mmiliki. Sasa wewe unavyoenda kuipata ile Forsage, uende kuipata kwa aliyeitengeneza, unaenda kuipata katika blockchain kwa kupitia wallet yako. Ndio maana ukitaka kujua kwamba hivi vitu sasa sio ni serious, ngoja huku niache kwa sababu hapa sina reference, hizi ni material ambayo nimetoa kichwani. Hii ni habari imeandikwa Forbes, sio udaku. Tanzania considers crypto and boost Bitcoin as nations line up behind El Salvador to embrace decentralized finance. Tuwaulize nyie, mnachoongelea imesajiliwa wapi? Kuna video zipo zinaongea, zipo tu. Aliongea waziri aliyokuwa wa TEHAMA, aliongea rais, akaiongea, akawaambia BOT hivi hivi. Zimesajiliwa wapi? Aliwaambia mkazisajili? Aliwaambia mkajifunze, mkajifunze, mkafuatilie haya mambo, kwa sababu ya utandawazi. Watu wetu wataenda watajifunza huko, na nyie siku zote mtakuwa nyuma. Ndio hicho sisi tunataka kuchanja mbuga mbele, mtu yote asturani. Hii PayPal waulize hawa imesajiliwa wapi? PayPal imesajiliwa, lakini hizi crypto walizonazo, ina maana Marekani wameshindwa kuisajili Bitcoin au nini? Mbona PayPal hii ni kubwa inatumia? Microsoft hiyo ni ya Bill Gates, Ernst and Young and Consensus to make public Ethereum blockchain safe for enterprises. Enterprises yaitumie, imesajiliwa wapi? Simtakuja hapa, simtakuja. Dubai set its sight on becoming the world's first blockchain powered government. Yani serikali yake itakuwa iko powered na blockchain. Iko powered na blockchain. Imesajiliwa wapi? Hiyo teknolojia imesajiliwa wapi? Unatumia, achana, yani wewe ingia, tumia WhatsApp unatumia, mbona WhatsApp ujiulizi imesajiliwa wapi? Si unatumia? Aya, hii ni ACA. ACA uses Ethereum in the SEC, in the first SEC registered fund for digital share. SEC ni Security and Exchange Commission ya Marekani. Exchange ya Marekani, Security and Exchange Commission ya Marekani, tume inayohusika na masuala ya shares hii hapa ya Marekani. Inafanyaje? Inatumia Ethereum. Imekuwa registered wapi? Kuna watu, kuna taasisi kubwa zaidi ya Federal Reserve, benki kuu ya Marekani, Federal Reserve imeendorse Ethereum backed alternative to LIBOR. Kwa nini wameiendorse Ethereum? Kwa nini? Aha, leading Japanese financial firm inayoongoza Japani imeanza kutoa huduma za crypto lending. Hizo zimesajiliwa wapi? Wewe watu wengine dunia yote wanafanya, unajiuliza swali dogo, swali dogo, imesajiliwa wapi? Is that what does that matter? WhatsApp imesajiliwa wapi? Unaitumia. Aya, jua unalitumia limesajiliwa wapi? Mbona ujiulize hili jua si unatumia tu? Wewe tumia, fanya vile vitu vinavyo make sense, vile vitu vikubwa. Tujikite katika kuwaza mambo makubwa, sio kujiwaza vitu ambavyo kila siku tunavieleza. More institutions are buying Bitcoin, say JP Morgan analyst. Haya ni maanalyst. JP Morgan ni benki kubwa Marekani. Maanalyst wanakwambia ma institution yanaingia huko. Hawa watu bado wanajiuliza. Angalia MadiFi huko. Ngoja niishie hapa, nirudi kwenye Forsage. Sasa tukirudi hapa kwenye Forsage hapa, hii product ni smart contract. Angalia hii picha jamani, hii picha nimewatengenezea, sijui kama ina maana kwenu, ngoja niionyeshe. Angalieni Forsage, angalieni smart contract ilipo na wewe ulipo, iko hapa, hii hapa. Nje yake kuna nini? Kuna miundombinu huko, kuna makompyuta node yako huko yameilinda, huwezi ukachange chochote, huwezi ukafanya chochote. Hiki hapa kipo huko kwenye blockchain. Ukiwa unaelewa blockchain, hivyo viswali vidogo vidogo haviwezi vikakuangusha. Hiki kiko huku, aya, kiko huku. Kuna mtu yoyote huku ndani? Hamna mtu. Watu wako huku nje wakiwa na nini? Wakiwa na simu zao. Simu zenu zina Web 3. Web 3 ni wallet. Web 1 ilikuwa ni website ambayo iko kama picha. Web 2 ni website ambazo unaweza ukafanya vitu ndani yake. Web 3 ni wallet. Ukiwa na wallet yako wewe ndio unaweza ukaiaccess hii hapa. Watu wote duniani tofauti tofauti wote wanaweza wakaiaccess smart contract. Imesajiliwa wapi na nani akaisajili? Nani anaye hilo la nini? Naendelea, product ni hii hapa, smart contract. Hii platform ndio watu wanainunua.
Ndio watu, platform ambayo haina mmiliki, platform ambayo inakupa malipo mazima mazima, platform ambayo ina kitu kinaitwa Forsage X3, platform ambayo ina kitu kinaitwa Forsage X4 ambacho kinakupa spillover, top overflow, bottom overflow, sijui nini. Hivyo vitu vinafanyaje? Kila mtu duniani anaitumia kama ambavyo tunatumia mwanga wa jua. Hii ni public good. Hakuna mtu yote anaweza akakukataza kuitumia. Hakuna mtu yoyote anayekuruhusu kuitumia. Yani wewe, hakuna anayekuruhusu wala hakuna anayekukataza. Yani ni wewe mwenyewe tu, yani wewe mwenyewe kujiamulia sasa na natumia. Unaweza ukaingia freely na ukatoka freely. Yani wewe ukaingia mwenyewe kivyako na ukaamua kutoka wewe kivyako. Unaona? Ukaingia na ukatoka. Hii ndio product. Sasa hii product ilipo, hakuna mtu, yani iliwekwa, hakuna mtu ambaye yuko responsible. Kwa hiyo mtu yote asema kwamba jambo lolote likitokea naenda kumuuliza nani? Jambo lolote likitokea nenda kajiulize wewe hapo, kwa sababu wewe ndio mmiliki. Yani wewe umelikuta huko lipo unalitumia. Yani sasa jua likikuchoma ukapata kansa, unaenda kumlaumu nani? Wewe ndio ulilitumia jua, ulitembea juani, wewe ndio uliamua wewe, na ukakaa mikoa yenye jua. Ukitaka utaki, nenda katika nchi ya nani. Kwa wewe ndio uko responsible. Zipo pale, unaweza ukaamua ukazitumia au usizitumie hizi product. Okay? Kwa hiyo kama kuna jambo lolote limetokea, hauna mtu yoyote wa kumuuliza, wa kujiuliza, ni wewe. Na hilo jambo lolote kukutokea, maana yake wewe ndio umesababisha, kwa sababu hakuna mtu yoyote pale, hakuna mtu yoyote umeinvest hela yake. Wewe umepata platform, angalia huyu hapa, huyu hapa yuko hapa, anayo product. Wewe huyu hapa ni baya, wewe hapa ni baya. Unatoa cryptocurrency, cryptocurrency inaingia kwenye huku, ikishaingia dakika hiyo hiyo inatoka inaenda kwa huyu. Wewe unakuwa na hii platform unakuwepo nayo kwenye simu. Wewe kwenye simu imeunganishwa na wallet yako wewe. Hela inaingia kwenye wallet yako wewe. Sasa jambo gani tukuulize? Ukipoteza hizo wallet ni wewe ndio ujiulize. Umeona? Swali jingine pia niliulizwa. Okay. Hakuna kitu utakifanya nje ya utaratibu wa serikali ya nchi yako. Leseni ya biashara hii iko wapi? Yani umuulize pia WhatsApp ambayo anatumia kukutumia hizo message, leseni iko wapi? Aya, rais alivyoongea, kuna sehemu yoyote aliwaambia sasa bwana hiki kitu kwanza fanyeni haraka haraka mkakisajili afu mwanze kukiongea? Yeye aliongea, anafahamu nyie mnalala, akaanza kuwakumbusha nendeni mkajifunze. Umeona? Nendeni mkajifunze. Hili swali kwamba kitu chochote kinafanyika, sio kila kitu. Yaani kuna vitu vingine ambavyo watu wanafanya na kuna vitu vingine ambavyo hawafanyi. Umeona? Yaani kuna vitu vingine unaweza ukavifanya hata wewe kulala, ukiamua kulala asubuhi, ukiamua kulala usiku, kwani hicho ni umefanya utaratibu. Watu huwa wanalala usiku, wewe ukiamua kulala asubuhi umefuata utaratibu wa serikali. Sio kila kitu, yani that is hizo kitu ambacho hakimake sense. Kwa hiyo wala nyie tustikini kwenye basic. Umeona? Hizi ni applications ambazo kabla hujafika huku inabidi uelewe blockchain, muelezee huyo mtu wako blockchain. Umeona? Swali jingine, computers huendeshwa na mtu au kikundi cha watu. Sasa hao si ndio wamiliki wa Forsage na wanaweza kufanya chochote? Jamani, hiki kitu nimekielezea kwamba Forsage kama Forsage ni application ambayo iko katika blockchain. Blockchain nimewaambia ni decentralized application. Yenyewe inaishi kwenye mamilioni ya kompyuta. Na hayo mamilioni ya kompyuta sio kuna mtu mmoja ameyaweka, kila mtu ameyaweka. Ni sasa ulivyochukua WhatsApp. WhatsApp wewe ulijiamulia mwenyewe kuiweka. Kwa hiyo na ile wale maminers kila mtu anaweka kompyuta, hata nao unaweza ukaweka. Kwa hiyo zile kompyuta, mamilioni ya kompyuta, kwa hiyo hawafahamiani. Hawafahamiani. Kila mtu yani zile ndio zinazo maintain ile system. Na ukimaintain sio kwamba kuna mtu anafanya, ni software yani zenyewe zinajirani. Yani information inapelekwa kule, zinajihakiki zenyewe mamilioni ya kompyuta. Ile inaitwa proof of work, hiyo mifumo, proof of stake na proof of authority, hiyo mifumo. Ndio maana blockchain ya Bitcoin, WhatsApp juzi ilisimama, Facebook ilisimama, lakini moyo wa Bitcoin haujawahi kusimama milele.
Forsage haijawahi kusimama milele, inafanya kazi usiku kucha kwa sababu haitegemeani na ofisi za watu. Hii sio ofisi za watu. Okay. Haya, swali jingine hapa nilitumiwa na members huku. Haya. Okay, naomba turudie tena kupata elimu. Okay, japo maswali hayo nimekuwa nikikumbana nayo sana. Okay. Kwa hiyo nadhani hapa imeeleweka hii ni product ya aina gani. Sasa hii product ya aina gani, kwa sababu muda umeisha, kesho mimi nitaliendeleza. Kesho mimi nitaliendeleza. Nitaliendeleza kwamba hii program, hii product hii hapa ambayo iko huku ndani. Umeona hizi hela hazijaingia huku ndani. Umeona hela, wewe, miwani yako, nguo yako, vyote mko nje huku. Nyie mko huku, hizi hela umeona ziko chini huku. Hizi hela chukua, nenda kapeleke kwa madila wakupe cryptocurrency hapa, kwenye cryptocurrency hapa ziwepo huku ndani. Hapa ndipo utakapokuwa una connect. Mtu yoyote duniani atakuwa na connect na hiki kitu. Mtu yoyote duniani ana connect. Na ukisha connect pale pale tayari wewe unakuwepo nacho. Ukiwepo nacho unakuwa ni seller, kuna kuwepo kuna buyer. Huyu buyer unamtoa kwa sababu hiki kitu ni kigumu, ni kigeni. Kwa huyu mtu tunamfundisha katika timu yetu ya Achievers Academy. Anafundishwa au wewe mwenyewe unamfundisha. Akifundishwa akipenda, anafungua wallet, anaweka cryptocurrency zake, anasema anaanza na level kadhaa, anatoa, ana upgrade level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, ile hela yote inahamia huku, huyu anapata smart, anapata. Akishapata pale pale na yeye anaweza akauza kwa watu wowote duniani. Kwa hiyo hicho kitu mimi nitawaonyesha kwamba 100% ya malipo, kitu cha kwanza, 100% ya malipo ambayo mteja wako analipa ili kununua smart contract au ku-upgrade yanakuja kwenye wallet yako. Kwa hiyo yule anasema chochote kikitokea, maana yake hapa hamna cha asilimia ngapi umeweka, zimekuja kwenye wallet yako. Kwa yeye mtu yote asije na cha kwake, wallet yako. Hapa tujaandika wallet ya Forsage, wallet yako wewe. Kwa chochote kikitokea wewe ndio ujiulize, wala usitusumbue. Washiriki wote ndani ya Forsage wananunua hiyo bidhaa smart contract mara moja, ila wanaweza kuiuza bidhaa hiyo kwa watu wengi bila kikomo. Yeye umeinunua mara moja, ukishainunua ukikaa nayo tutakuuliza kwa nini umekaa nayo. Wewe ndio umekaa nayo kwa sababu hujampa mtu, hujamwajiri mtu. Wewe unaweza ukaiuza kwa watu 100. Ukiuza kwa watu watatu tutakuuliza kwa nini hujauza. Wewe ukitaka kwa nini sijawasajili, hiyo ni juu yako wewe. Sikilizeni hiki kisehemu hiki. Washiriki wote wananunua hii mara moja, ila wanaweza kuiuza mara kadhaa. Wao, wewe ndio unayeuza, ni biashara. Usipouza jiulize wewe, kwa nini sijauza? Huwezi kuuza, usiingie. Ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa mmiliki. Si nimewaambia hiki, ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa mmiliki. Achana na mtu mwingine, wewe unayejitegemea, yani ni mshiriki unayejitegemea. Nina akaunti yangu hii, nitapokea malipo haya, yataingia kwenye wallet yangu, nita upgrade mimi, hiyo ni wewe. Na haya malipo yote yanayofanyika katika bila kuathiriwa na mwingine. Yani wewe mwingine akuathiri, ni wewe mwenyewe unayejiathiri wewe mwenyewe. Kitu cha mwisho hiki hapa tukipate na tukielewe. Waliotengeneza Forsage sio wamiliki wa Forsage, bali ni watumiaji wa Forsage kama wewe au watumiaji wengine. Forsage waliotengeneza kina Lado na wenyewe wanasajili watu, na wenyewe wana linki kama wewe, na yeye anapokea, recycle kama unazopokea wewe, na yeye ana upgrade kama ambavyo, lakini yeye alisha upgrade level 12, hahitaji ku upgrade tena. Sasa hivi anavuna tu, anavuna tu. Watu wana upgrade huko, wakina Moleka wana upgrade, sijui akina Mwandu wana upgrade, sijui akina nani, jamaa zinapigwa tu recycle, kamaliza mchezo. Hawana mamlaka yoyote, hawana uwezo wa kuifunga Forsage, hawawezi kubadili kodi katika Forsage. Kwa hiyo kesho hii hapa tofauti, kila siku Eva anaielezea tofauti kati ya Forsage na application nyingine.
Zipo hizi ni za muhimu sana kuzisoma, tutazisoma kesho, lakini tutaanza moja kwa moja. Kwa nini mamilioni ya watu wameamua kujiunga na Forsage iliyomo ndani ya smart contract ya Binance na kuachana na biashara nyingine? Alafu tukishamaliza hapo, tutaingia sasa katika Forsage inavyofanya kazi. Kwa kesho mimi nitapiga, umeona hii Forsage inayofanya kazi hapa, Forsage Binance inafanyaje kazi. Kwa hiyo kesho nitawapigia hilo somo vizuri sana na mtaweza kulipata. Okay. Sasa ndugu zangu, nilibidi nipitilize kidogo kwa sababu nilikumbuka. Sasa sitomaliza hili somo leo, hili somo nitaliendeleza tena kesho. Nataka niongee Forsage kila kipengele kwa kina, na mkitoka mwende mkakiongee hivyo hivyo. Hata mtu akikuchallenge, jenga fact, jenga hoja. Ngoja niwapeni story moja afu nimalizie. Siku moja jamaa mmoja Mnigeria yuko hapa Dubai. Akaenda, ana rafiki yake ni mchungaji yuko Nigeria. Yule jamaa akakusanya watu 30, wachungaji karibia 30. Wakawa wapo kwenye Zoom kama hivi ninavyowafundisha. Nikafundisha, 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 nikafundisha. Jamaa wakataka kunitolea uvivu. Jamaa mmoja akaniambia, ndugu yangu, hiki kitu, yani wao wamepigwa hela na mascam sana, yani wameshapigwa hela, kwa hiyo wana hasira. Kwa wakawa na hasira na mimi. Wakaambia usituchezee. Wakaniambia, jamaa kauliza maswali yalikuwa 6 na yana vipengele. Kauliza, katukana, kajijibu, kaelezea, kauliza, kacharuka, vyote vile ananipandikizia. Sasa nikashangaa mimi nahusika nini? Anatoa mfano, ilikuja kampuni hii ikafanya hiki, akafanya hiki, akanipandikizia stress zake zote. Mimi nikawa nimetulia. Sasa wenzake wakaanza kuniambia mute, mremove, muondoe. Wakaanza kujiunmute. Wewe ni nani wewe? Alafu ameweka jina ambalo alieleweki. Akanivuruga, mimi nimetulia tu namsikiliza. Alivyomaliza nikamwambia, sasa nataka uniambie shida yako ni nini, kwa sababu umeuliza swali ukajijibu, umetukana, umecharuka, umefanya, unachotaka ni nini exactly? Actually mimi sijui ni nini. Nikamwambia haya basi relax, nikawa mute wote. Nikaanza sasa kuchambua kitu cha kwanza. Hakuna sehemu yote nimesema hii ni kampuni. Nikachambua, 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 nikachambua kila kitu, nikamuuliza. Huku wengine anasema usimjibu. Nikamuuliza umeelewa? Akasema my brother, you have won my heart. I will join with 3 accounts, one for myself, one for my wife and my daughter. Yani pale pale akasema you have won, kwa sababu nilipambana nikajibu maswali yake kwa sababu ya knowledge, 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 knowledge. Hii kitu. Hiyo siku angekuwepo mtu mwingine angesema haya mambo tena ya Zoom sifanyi tena, hawa watu waondoke. Lakini tayari mnazo knowledge ya kutosha kubwa mno ya kuweza kunani. Itumieni. Kumbukeni hizi hatuweki Zoom ya saa 7 Joseph anayoifanya, ingieni. Zoom ya Jumatatu ninayofundisha blockchain, ingieni. Zoom anayofundisha Eva Jumanne, ingieni. Jumatano tunaingia Alhamisi, ingia. Ondoka, nenda kifua wazi, kifua mbele kwa mikono miwili, sema mimi ni mshindi, ninayo platform ambayo iko ndani ya mapinduzi ya 4 ya viwanda. Smart contract. Kwa smart contract tusiongelee swala la ofisi yake iko wapi, we mueleweshe, anza na blockchain, usirukie kuongelea Forsage, kuongelea hela, ndio ataanza kukwambia imesajiliwa wapi. Lakini ukimpeleka blockchain, ukampeleka cryptocurrency, ukampeleka taratibu taratibu, yule mtu anasema naanza na shilingi ngapi? Kwani si ndio hicho? Kwani si ndio hicho tulichowafundisha nyie wakina Samueli, akina Yohana, akina Moleka? Tulianza na siku ya kwanza tulianza kuongelea hela? Hapana, tuliongelea blockchain, tukaongea cryptocurrency, tukaongelea wallet, tukafundisha Forsage, tukamaliza, wakaingia kwenye graduation, wakaanza. Sasa hivi wako level ya 10, X3 na X4. That's all. That's all. We talk about facts mezani. Tunamaliza. Unataka kujiunga? Sawa. Utaki, Weka pembeni, tafuta mwingine. Na kwanza uhitaji kundi kubwa. Mmeona mtu mmoja ana $2 milioni. Achana kabisa, wewe tumie hawa watu wasaidie wafike level 12. Wengine waje, zipigwe spill over, piga njoo Dubai, pumzisha akili kwanza, kula bata, furahia hela yako, alafu rudi ukiwa na level 12, zunguka wote, kila mtu akatambae kokote kule anapotaka, kila kitu kitakuwa vizuri. Kuna message nyingi sitozisoma. Mimi nitakachofanya tu nitaomba tu kitu kimoja tu leo, muda umeenda. Nitaomba kiongozi Mwoleka ndani ya dakika moja, basi utaweza kutufungia mkutano. Kesho leteni watu wote, members wenu wote, wadogo wakubwa wote. Naenda kumalizia kulipua bomu kwenye Forsage, ieleweke Forsage vizuri vizuri kabisa, alafu twendeni tukapige hela. Kiongozi Mwoleka, karibu sana, unaweza ukajiunmute.
Okay, kiongozi Goodluck, nafikiri nasikika.
Kaka, unasikika vizuri sana.
Yeah, background yangu haiko vizuri, niko barabarani bado kama unavyofahamu mchaka mchaka unaendelea.
Kaka, tunakusikia kaka, hatusikii chenga chenga.
Okay, yeah, yes. Nikupongeze sana kwa namna ulivyoweza kuelezea na hakika leo umekonga nyoyo za watu wengi. Yaani kuna viongozi hapa nafikiri walikuwa wanaagiza hata kinywaji walipokuwa kwa namna walivyopata furaha kwa majibu uliyowapa, kwa sababu hilo ni swali ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi, na ndio maana mwingine akishindwa kujibu akamwambia Mwoleka njoo, huyu jamaa hataki kuelewa huyu. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatujawekeza kwenye maarifa. Kwa hiyo nikushukuru pia kwamba umetufungua, umetupa maarifa, na mimi pia nimeongeza ufahamu zaidi kwa hili lote uliokuwa unaelezea. Kwa hakika na naamini viongozi wote wameweza kujifunza na wameweza kuelewa ni kitu gani cha kuweza kumjibu mtu na kumwelekeza, kwa sababu bila maarifa hakuna mtu atakaye kuelewa hata kama unamwambia ukiwa na hali gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikupongeze, lakini pia niwaambie wageni, mmeweza kusikia wenyewe, maana ni maswala ambayo mnatuuliza kila mara, mmesajiliwa wapi, sijui nini, lakini yote mimi huwa naangalia kiini cha swali kimetoka wapi. Ni kwa sababu watu wengi sana wamefanya vitu ambavyo havikuwa vinaeleweka, yaani ukuta wengine wamepoteza pesa na vitu kama vile. Kwa hiyo nashukuru kwa leo umeweza kuliweka wazi, na hata kwa mgeni ile shaka imeondoka. Kikubwa ni yeye sasa tuambie sababu ni ipi, aidha bado natafuta pesa ama bado naendelea kujifunza ama bado najishauri. Kwa hiyo nafikiri swali jibu litabaki kwake. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, mimi nikupongeze sana na niwapongeze viongozi wote walio upgrade level, wote ambao wanaendelea kufanya kazi. Mimi binafsi na viongozi wangu, kiongozi Yohana, kiongozi Kifaru, kiongozi Suleiman, bado tupo kazini mpaka muda huu tunaendelea kupiga kazi, ndio maana unasikia tuko barabarani. Tunahakikisha tuna commitment za watu wengi. Hawa watu wote wanatuhitaji sisi kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo na sisi pia kwa wengine iwe kama mfano kwamba wewe unabeba mzigo wa watu wote, hawa watu mafanikio yako yako mikononi mwako. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumeamua kwenda mstari wa mbele ili tuhakikishe tunaliishi na tunaishi kwa vitendo. Kwa hiyo nashukuru sana kiongozi Goodluck, na mimi niwaache na niwatakie usiku mwema watu wote, viongozi wote, na ninarudia kusema kwamba nawapenda sana sana sana. Mungu awabariki. Asante.
Kaka, asante sana, asante sana, na sisi tunakupenda pia, na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya elimu ya leo. Kesho tena itaendelea kupigwa. Naomba tuchati kwenye grupu, twende kwenye grupu tuchati. Elimu ya leo imekusaidiaje? Kwa sababu nimesoma comment za haraka haraka. Kuna mmoja amesema haya maswali alikuwa anajiuliza siku nzima, lakini amejibiwa. Twende tuchati ili hata ambao hawajaingia kwenye Zoom basi waweze kupata. Basi mimi naomba niwatakie usiku mwema. Nina raha sana, energy iko juu sana sana sana. Ni tangia asubuhi niko nafanya kazi, lakini siwezi kushuka mpaka yani nitaenda tu kupiga ile usingizi baadaye. Lakini sasa hivi hapa tap nataka nipate msosi kidogo, nipate nguvu, lakini nguvu ipo. Kwa hiyo na nyie igeni hapa, igeni work ethic na kila kitu kitakuwa vizuri. Bye bye ndugu zangu, na usiku mwema. Ciao.